Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa huwa sayyidana wa abibana wa adhimana wa shafi'ana wa muallimana wa mustafana wa habibana wa qudwatana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ndugu wapenzi wasikilizaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiyo muumba wa kila kitu, naye ndiyo mfalme, naye ndiyo mtawala, na baada ya kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, mada nayokusudia kuifikisha kwenu namna ya kutumia wakati katika maisha tulionayo hapa ulimwenguni. Ndugu yangu katika iman, wakati ni muhimu sana, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea katika aya kadhaa, lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama naye pia ameelezea katika hadithi mbalimbali. Tukianza na hadithi sahihi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ightanim khamsan qabla khams, chukua nafasi ya kufanya mambo matano kabla haja kufika mambo matano. Utumie fursa Muislamu kufanya mambo matano kabla ya matano hayajafika kwako. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kufa kwako. Kipindi Allah amekujalia kuishi katika ulimwengu huu, namna unavyoishi, basi inatakiwa utumie fursa hii, utumie wakati huu kuweza kuboresha mambo mbalimbali ya kheri kwa ajili ya manufaa yako, siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitofaa mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, uhai huu tulionao ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua zimebaki siku ngapi katika maisha yake, imebaki miaka mingapi, imebaki miezi mingapi, zimebaki wiki ngapi, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye siri hii. Anajua imebaki miaka mingapi, zimebaki siku ngapi, zimebaki dakika ngapi, hata sekunde ngapi zimebaki katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefahamu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, inatakiwa utumie fursa kubwa katika maisha haya ambayo tulionayo. Hao wote waliokuwa wameondoka katika ulimwengu huu sio kuwa wameondoka kwa bahati mbaya, bali walikuwa wenyewe hawajui. Allah subhanahu wa ta'ala ikawa amezitoa roho zao. Kwa hiyo mtu akijisahau katika maisha haya, akajiona bado yupo yupo tu, bado akiona ana afya mzuri, maisha yake yanakwenda, riziki yake anapata wasa, mipango yake inakwenda, anaweza akajiona bado yupo, lakini baghtatan, ghafla, malakul mauti atakuja kwa ajili ya kuchukua roho yake. Ndugu yangu katika imani, Mtume anatuambia hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kufa kwako. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema wasihataka kabla sukmika, na afya yako. Kipindi una afya, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kwamba afya yako ni mzuri, maisha yako yanakwenda vizuri, hauna tatizo ya afya katika mwili wako, basi kipindi hichi ni muhimu sana kwako, kipindi hichi ni muhimu sana kwako, kipindi hichi inatakiwa ukitumie katika kufanya yaliyo ya kheri. Utakapojisahau kipindi cha afya yako, basi utakapokuja pata maradhi, utakapokuja kupata mtihani katika mwili wako, Basi utatumia nafasi ya majuto, utajutia nafasi hii, kwa nini sikufanya hivi, kwa nini sikufanya hivi. Lakini kama utatumia fursa yako mzuri katika kipindi cha afya yako, basi hata kama utakuja ukapata maradhi ya kupalalaizi, maradhi ya kulazwa kitandani, maradhi mbalimbali, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba wale malaika ambao walikuwa wanashughulika na wewe kuandika yale mema yako, yale mambo ya kheri, yale mambo ya thawabu uliyokuwa unayafanya katika kipindi cha uhai wako. Kwa mfano, labda ulikuwa unasoma sana Qur'ani, ulikuwa unafunga, unasali qiyamul lail, una harakati mbalimbali za kidini katika kipindi cha afya yako. Kwa hiyo ukiwa unaumwa, basi wale malaika ambao walikuwa wanaandika yale mema yako, yale mambo ya kheri kwako, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia uktubu li abdi ma kana yaf'al fi sihati, andikeni kwa mja wangu, yaandikeni yale yale mema kwa mja wangu aliyokuwa anayafanya katika kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo ndugu, katika kipindi cha uhai wake na kipindi pia cha afya yake, yale aliyokuwa anayafanya. Ndugu yangu katika imani, hili ni jambo la pili, inatakiwa utumie fursa wakati una afya yako kabla hujapata maradhi. Wasihataka kabla sumik, na afya yako na uzima wako kabla hujapata maradhi. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa faraghaka kabla shughlika, na nafasi yako, fursa yako ya nafasi, umetulia, basi fanya mambo, fanya mambo ya kheri, fanya mambo katika kuboresha maisha yako, fanya mambo katika kuboresha akhira yako, fanya mambo katika maisha yako, ili utakapokuwa umepatwa mishughuliko mbalimbali ambayo utakuwa huna fursa tena ya kuyafanya maendeleo yako, itakuwa inakusaidia yale ambayo uliyokuwa unayafanya katika kipindi cha kuwa una nafasi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, inatakiwa usipoteze nafasi. Ile nafasi ulionayo inatakiwa uitumie vizuri. Ukipoteza nafasi, ukipoteza fursa, huwa mara nyingi fursa inakuwa ngumu sana, inakuwa ni nadra sana kurudi mara mbili mara tatu. Kwa hiyo kipindi kile una fursa, nafasi yako iko vizuri, basi fanya mambo kwa ajili ya kuboresha maisha yako ya kidunia, lakini pia maisha yako ya akhera kipindi una nafasi yako. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema washababaka kabla haramika, na ujana wako utumie kabla haujafikia uzee wako. Maana kama uhai upo, uzee unakuja. Kuna watu walikuwa wana uwezo wa kukimbia kwa masafa marefu sana. Kuna wengine ukiambiwa huyu bwana alikuwa ni mchezaji mpira mzuri kabisa, huyu bwana alikuwa anakimbia sana, huyu bwana wakati wa ujana wake alikuwa na nguvu sana, huyu bwana wakati wa ujana wake alikuwa na hivi na hivi. Kuna watu ambao wanaeleza watu historia zao, lakini ukiambiwa, ukimwangalia huwezi kuamini. Utakuta mzee amechoka kabisa, ameshakuwa taabani, wakati wengine hata kunyanyuka, amekaa chini, kunyanyuka kwake inakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo kipindi ambacho ujana uliokuwa nao, ujana ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujana ni nafasi muhimu sana. Ujana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea katika Al-Qur'an aya kadhaa, lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea nafasi ya ujana. Ujana ni katika vitu muhimu sana. Usije ujana wako ukautumia vibaya, ukafanya mambo ya ovyo, mambo yasiyokuwa na maana, mambo ya haramu, mambo yasiyokuwa na maana kabisa, mambo ya kishenzi ukayatumia katika kipindi cha ujana wako. Wallahi alazim, utakuja kujuta baada ya kuwa tayari Allah akakujalia umri mrefu, umekuwa mzee, unatamani kufanya hili na lile, unatamani kushughulika hili na lile, lakini tayari ishakuwa nafasi imekupita, uliitumia vibaya. Kwa hiyo kijana mwenzangu, wewe ambaye unaniangalia na wewe ambaye unanisikia, kwamba tumia nafasi ya ujana. Ujana wako ni muhimu sana, na huwezi kujua sasa hivi kama ujana ni nafasi kubwa sana na ni fursa mzuri kubwa. Huwezi kujua kwa sasa hivi kwa sababu kitu unacho, ila kwa yule ambaye mtu aliyokuwa tayari keshazeeka, Kutembea kwake kwa shida, kunyanyuka kwake kwa shida, kulala kwake kwa shida. Huyu ndo atajua nafasi ya ujana, nafasi ya ujana namna ilivyokuwa mzuri na namna ilivyokuwa. Kijana leo akitembea anapendeza mashallah, akicheka anapendeza mashallah, atakachovaa katika nguo, akivaa kanzu anapendeza, akivaa jinzi anapendeza, akivaa suruali anapendeza, akivaa suti anapendeza. Hakuna kisichompendeza kutokana na ile hali yake ya ujana. Kwa hiyo ujana ni kitu muhimu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia hata mitume wengi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta wakiwa vijana ili waweze kutumia fursa kuweza kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya maboresho mbalimbali katika maisha ya ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, washababaka kabla haramika, Mtume anatuambia tumia fursa yako ya ujana kabla ya kuzeeka kwako. Maana ukija ukazeeka halafu hukutumia fursa ile, ulikuwa na harakati, baadaye ndo utakuja kujuta na kumuona Allah labda kama amekupa mtihani mkubwa, kumbe fursa ilikuwepo, hukuitumia fursa ile. Jambo la tano, Mtume anasema waghinaka kabla fakrika, na nafasi yako, utajiri wako kabla ya kupata ufukara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama atakujalia neema ya mali, basi neema ile uitumie katika mambo ya kheri. Mwingine anapewa neema ya mali, Allah amemfungulia abwaba rizq, milango ya riziki, maisha yake yako vizuri kabisa, ana viwanda, ana mashamba, ana majumba, ana magari, ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini maskini mali ile anaitumia katika mambo ya siku ya kheri, anatumia katika mambo ya anasa za kidunia, anatumia mali ile kwa ajili ya sifa ya kidunia, anatumia mali ile katika mambo yasiyokuwa na maana kabisa. Inakuwa ndiyo njia ya kufanya maasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia hiyo neema ya mali, basi fahamu kwamba ni mtihani kwako huo. Maana ukiwa na mali ni mtihani, ukiwa huna mali ni mtihani. Kwa hiyo wewe ambaye Allah amekujalia mali, mali yako itumie katika misingi mizuri. Usije ukaitumia mali yako katika mambo yasiyokuwa na maana. Inatakiwa uwekeze katika mali yako, uwekeze katika mali yako katika maisha yako ya hapa duniani, lakini pia uwekeze zaidi katika maisha yako ya akhera. Mwingine anaweza kuwa na mali hiyo, lakini akawa yeye amewekeza mambo ya dunia tu. Ana viwanda, ana mashamba, kila gari mpya ikitoka ananunua, anafadhili vitu visivyokuwa na maana, anawekeza mambo yake katika dunia tu, lakini kule akhera anakuwa hana alichokuwa amewekeza. Mwisho wa siku atakapoiacha hii dunia na kwenda zake akhera, anakuwa amekwenda waidan farida, akiwa peke yake, hana chochote alichokwenda nacho. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja aliwaambia masahaba wake, lakini pia tunaambiwa sisi, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yakulu ibnu adam mali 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 mali, mwanadamu huwa anasema mali yangu mali yangu mali yangu mali yangu, kama vile mtu anavyosema gari yangu, shamba langu, kampuni yangu, kiwanda changu, meli yangu, yani vitu kama hivyo. Mtume akasema mwanadamu huwa anasema hichi changu changu changu. Akasema mali iliyokuwa yake mtu ya hakika iko katika nafasi tatu. Yani iwe mali yako ya hakika basi iwe katika nafasi tatu. Mtume akasema maluka ma anfakta fa amdhaita, ni ile mali yako ya hakika ile uliyotoa sadaka, ukatoa sadaka ukawa umemaliza katika kutoa sadaka, ile ndo mali yako ya hakika, kwa sababu umeitumia mwenyewe na itakusaidia siku ya kiyama, itakusaidia maisha ya akhera. Ile ndo mali yako ya hakika. Ma anfakta fa amdhaita, ile uliyoitoa sadaka na ikawa umeimaliza katika kutoa sadaka, ile ndio mali yako ya hakika. Ya pili, ma akalta fa afnaita, kile chakula ulichokuwa umekula ukawa umekimaliza, basi kile ndio mali yako, kwa sababu umekula, umepata fursa ukakimaliza. Lakini Kile ambacho kipo nyumbani, kama kuna magunia ya mchele, magunia ya sukari, magunia ya maharage na vitu mbalimbali ulivyoweka nyumbani, midamu hujakula, basi ile haijawa mali yako ya hakika. Wangapi leo wanaondoka duniani wanaacha vitu kama hivyo? Halafu akasema namna ya tatu, akasema malabista fa ablaita, ile nguo ambayo kama ulivaa mpaka ukaichakaza, pengine tangu upya wake, tangu uhai wake ina sura mzuri ile nguo, ukawa umevaa mpaka ukaichakaza ile nguo, ukawa umetupa tena, haina maana yoyote, haifai, basi ile ndio mali yako ya hakika. Wangapi leo wanafariki wakiwa na nguo, makabati yamejaa, masanduku yamejaa, na nyingine hajawahi kuigusa hata mara moja, wanavaa watu wengine. Ile sio mali yako ya hakika, kwa sababu bado hujaitumia. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, penda sana mali yako ambayo itakayokuwa yenye kubaki. Lakini watu wengi wanajisahau. Mtu utakuta kawekeza hapa duniani, ana kila kitu, ni yeye tu, kila sehemu anatajwa, lakini kule akhera ni muflis kabisa, hakuna chochote alichokuwa amekiweka. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawakuwa wanaishi kama hivi. Mtu alikuwa anaishi anaangalia sana, anaiangalia akhera yake kuliko anavyoiangalia dunia yake. Lakini tulio wengi katika zama hizi, na wengi hasa walioghafilika, mtu anaangalia tu dunia yake, anaangalia macho yake hapa hapa duniani, haangalii mbele yake akhera, kuwa kuna siku ataiacha hii dunia. Kwani kuna matajiri wangapi waliokuwa na majina, waliokuwa na sifa, waliokuwa na umaarufu, waliokuwa wanasikika na kusikilizwa, lakini wameondoka katika dunia hali ya kuwa hakuna walichokwenda nacho zaidi ya matendo yao walioyafanya. Kama ni ya kheri, alhamdulillah, na kama ni ya shari, inna lillah. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, sisi Waislamu kama ilivyo taratibu zetu, mtu anaondoka hapa duniani, hata kama akawa tajiri kama nini, basi haisemwi hata siku moja, na wala hutosikia leo huyu aliyofariki ni mtu tajiri sana, kwa hiyo itafutwe sanda ya hariri, kitambaa cha thamani kabisa, hii sanda kwa ajili ya matajiri. Hata ukenda duka moja lolote huwezi ukakuta bwana, nimekuja kununua sanda kwa ajili ya tajiri mkubwa. Kwa hiyo sanda za matajiri, hakuna sanda ya matajiri, hakuna sanda ya tajiri. Ile ile ya maskini fukara, na ndio ile ile ya tajiri mfalme. Katika upande wetu wa Waislamu ni ile ile tu, kitambaa kile kile. Lakini pia hakuna hata kaburi la tajiri. Leo kaburi la tajiri lichimbwe hivi, wachimbaji wawe watu fulani, watu fulani, wale wale wachimba kaburi wa maskini wa fakiri, na ndo wachimba kaburi wale wale wa tajiri wa maskini, ni ndo hao hao, hawabadiliki. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Allah akikujalia neema ya mali, mali hii inatakiwa uiangalie kwa jicho la yakini kabisa, ili uweze kunufaika. Mtu akiwa tajiri, mtu akiwa na uwezo wa mali, kwenda peponi kwake ni rahisi sana. Ni hadithi ndefu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kwamba baada ya kuulizwa masala mengi, akasema, akatumia aya ya Allah anasema, dhalika fadlullahi utihi man yasha wallahu dhu fadlin adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa kheri, anampa neema, anampa daraja, ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa amtakaye. Yule ambaye Allah kamjalia fursa ya mali, fursa ya uwezo katika ulimwengu huu, basi nakusihi ndugu yangu, itumie nafasi hiyo kuitafuta akhera yako. Hapa duniani hakuna maana yoyote, tunaishi kwa muda mchache. Kwa hiyo muda mchache huu tulionao, wewe ambaye Allah amekujalia uwezo wa mali, ni kwako ni rahisi sana kuweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni rahisi sana kuupata moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia fursa hii kabla ya kufirisika kwako, manake walikuwepo matajiri, matajiri wakubwa kabisa, lakini sasa hivi unasikia yule bwana alikuwa tajiri, yule alikuwa na uwezo, yule alikuwa na viwanda, yule alikuwa na kampuni, alikuwa na hivi na hivi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipokonya ile neema. Kwa hiyo neema hiyo ulionayo ndugu yangu, itumie katika kheri, ili uweze kunusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hadithi hii inamalizia waghinaka kabla fakrika, na utajiri wako kabla ya kupata ufakiri, kabla ya kupata ufukara. Na usitarajie kuwa nitakapokuwa mmeondoka mimi watanifanyia labda watoto wangu, marafiki zangu, jamaa zangu. La, kama wewe mwenyewe ulifanya uzembe, hukutumia fursa hiyo ya kuweza kuboresha maisha yako ya akhera, basi itakuwa ni hasara juu yako. Wale ulioachia mali, watu watagombana kwenye mali, watanufaika kwa mali, wewe mwenyewe hukunufaika kwa ajili ya akhera. Kuna watu wamenufaika katika mambo ya kidunia, na wakati mwingine wanaitumia katika njia za haramu kabisa. Wewe utakwenda akhera hali ya kuwa ni mwenye kujuta, mwenye kusikitika na mwenye kuhuzunika, lakini wakati huo majuto, masikitiko na huzuni zitakuwa hazina maana yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hadithi hii ya Abdullah bin Abbas ambayo imepokelewa na mtume kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inaelezea fursa hii ya mambo haya namna tano kuweza kuyafanyia kazi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wakati, kutumia muda, kutumia wakati, ameeleza katika sura maarufu tunaifahamu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, sura maarufu tunafahamu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii anaapa kuhusiana na wakati. Wal asri, na apa kwa wakati. Na kitu anachokiapia Allah subhanahu wa ta'ala, basi kitu hicho kina habari kubwa kabisa. Allah ametumia kiapo hichi kutumia kuapia kuhusiana na wakati. Wakati ni mali, wakati hautakii kuchezelewa, wakati unatakiwa kutumiwa, wakati hautakii kupotezwa, wakati unatakiwa kupupia wakati wako katika kufanya mambo ya kheri. Wala asri, na apa kwa wakati. Innal insana la fi khusri, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Kila mwanadamu yupo katika hasara. Halafu Allah akaleta harful istithna akasema illa, isipokuwa wale, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala imani ya kweli, hawa hawapo katika hasara. Kila mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa wale ambao waliokuwa ndani ya sifa namna nne, hao ndo hawapo katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waliomwamini Allah imani ya kweli, hao hawapo katika hasara. Kisha baada hapo waamilu salihati, na wakafanya matendo mema. Matendo mema yanajulikana, matendo ya kheri yanajulikana. Ndio Mtume akasema katika hadithi nyingine, alkhairu kathirun wa qalilun fa'iluhu, mambo ya kheri yako mengi mno, lakini wafanyaji wa mambo ya kheri ndo wako wachache. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu katika imani, na wewe ndugu yangu katika imani, jitahidi nawe katika wale wachache ambao wafanyao mambo ya kheri, na wewe uwemo katika hao. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu sadiq, imani ya kweli. Baada ya hapo watawasau bilhaqi, wakahusiana juu ya mambo ya haki, kutenda haki. Wakahusiana juu ya jambo la kutenda haki katika jamii, kutenda haki katika uongozi, kutenda haki katika familia. Watawasau bisabri, na wakahusiana kuwa na subira. Subira ni jambo ambalo linatakiwa, subira ni jambo gumu, subira ni jambo zito, lakini watu wakahusiana kuyatenda mambo ya kheri, wakahusiana kufanya mambo ya haki, wakahusiana juu ya mambo ya kusubiri. Hawa waliokuwa na sifa hizi, basi Allah amesema kwamba hawa hawapo katika hasara. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jitahidi utumie fursa, utumie fursa katika kipindi ambacho pumzi yako inafanya kazi, akili yako iko vizuri, mambo yako yanakwenda, ili upate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na pia kutokana na nafasi hizi ambazo Allah ametupa, kila aliyopewa fursa hii hapa ulimwenguni, basi siku ya Kiyama Allah atamuuliza kwa neema aliyokuwa amempa. Tukiangalia hadithi iliyopokewa na Abi Barzata Nadhlata bin Abdullah al-Aslami, ni hadithi sahihi. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tazula qadama abdin yauma alqiyama, hautoondoka unyayo wa mtu yoyote, haitoondoka nyayo ya mtu yoyote siku ya Kiyama, hata yusalu fi arba an arba, hata yusala an arba, mpaka atakapoulizwa mambo manne. Hatoondoa mtu hatua yake siku ya Kiyama tutakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka atakapoulizwa mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afna, ataulizwa kuhusiana na umri wake, ameumaliza katika kitu gani, ameumaliza katika jambo gani, umri wake mpaka umefikia hivyo ambapo ulipofikia. Fima afnahu, ameumaliza katika jambo gani? Ili swali la kwanza ataulizwa. Swali la pili, wa an ilmihi fima faala fihi, wa an ilmihi fima faala fihi, na elimu yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa, amemjalia elimu, basi elimu yake aliitumiaje? Na elimu ya hapa si lazima elimu ya dini tu, elimu yenye manufaa katika jamii. Mtu amepewa elimu yenye manufaa katika jamii, ikiwa ni elimu ya udaktari, elimu ya maarifa fulani, elimu ya mambo mbalimbali, sio elimu ya dini, elimu ya dini pia, basi ataulizwa kwa ile elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuipata ile elimu. Lakini jambo la tatu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali yake ambayo alionayo baada ya kuipata ile mali yani kwanza aliipata kwa njia gani, chumo gani alilokuwa amechuma mpaka akaipata ile mali, min aina iktasaba, ameipata kutokea wapi? Lakini baada ya kuipata, wa fima anfaqa, ameitoa katika mambo gani? Sasa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa fursa ya kuwa na mali, alimpa fursa ya kuwa na uwezo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza ile mali yake aliichuma kwa njia gani, lakini pia aliitoa katika misingi gani. Mwingine anajali tu ili mradi apate mali, yuko tayari kuua, yuko tayari kudhulumu, yuko tayari kunyang'anya, yuko tayari kuiba, yuko tayari kutapeli, yuko tayari kufanya chochote ili mradi apate mali. Sivyo hivyo ndugu yangu katika imani, lakini kwa kile ulichokuwa umejaliwa katika mali, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama. Lakini jambo la nne tunaona kwamba wa anshababi fima abla, ule ujana wake mpaka amekuwa mtu mzima, amekuwa kizee. Sasa tayari sasa hivi imekuwa kutembea kwake tabu, ibada zake shida, saumu zake alizokuwa anafanya mbalimbali imekuwa zimemshinda. Sasa mambo mbalimbali yamemshinda, ule ujana wake ameuchakaza katika jambo gani? Katika mambo ya kheri au ameuchakaza katika mambo ya shari? Mwingine unaweza ukakuta kijana ana miaka midogo, ana miaka 30, miaka 35, miaka 20, 25, lakini tayari kesha choka. Unaweza kusema mzee wa miaka 80 ameshachoka, mwili wake umeharibika, nuru yake haipo, sura yake ina makovu kabisa, yani mwili wake hauna nuru hata kidogo, umechafuka kwa sababu pengine ya mambo ya haramu, mambo yasiyokuwa na maana, pengine ameuchakacha katika hilo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, naomba uyazingatie haya ambayo tuliyokuwa tumeyazungumza. Wa ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.